Yo, how are you everybody? Yuya Alamo, Kilimanjaro boy with my brother Markuba, Majanaba, Majabise. Niambie baba.
Hamna hata kwere kweche dingo dingo dingili.
Okay, Markuba, sasa Tanzania kwa ujumla tumepata msiba wa hayati Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Edward Ngonyani Lowassa. Wewe kama wewe mwananchi wa Tanzania, umepokeaje msiba mkubwa kama huu?
Kwa kweli ni msiba ambao umegusa taifa zima, kwa sababu yule naye alikuwa ni muasisi. Waziri mkuu sio mtu mdogo. Waziri mkuu ni katika kujenga taifa lake la Tanzania na kutumikia Watanzania. Ina maana yeye alikuwa ni rasilimali yetu sisi Watanzania katika kutuweka sawa. Mimi nimehuzunika sana na nimepokea katika hali ya huzuni na imani katika siku ya kwenda kuzikwa, na mimi nitaambatana kwenda kumpumzisha katika nyumba yake ya milele ambayo ni kaburini kule, atatulia na tutamuombea Mungu apokee roho yake katika yani nikisema katika, yani ni mambo ya huzuni, yani apokee katika, apumzike salama salmini. Baba yetu Edward Ngoyai Lowassa
Unakumbuka kitu gani kwake Lowassa? Enzi za uongozi wake, kipindi chochote alichokuwa anaongoza.
alikuwa ni waziri mkuu, na maana waziri mkuu alifanya mambo makubwa sana katika taifa letu ili Tanzania, huku kujenga mashule huko, kumazahanati ya kutosha huko, na huko Monduli pia amefanya maendeleo makubwa. Kwa watu wana wa Monduli kule wanamkubali. Ni huzuni kubwa sana,
Kwa kama wewe mtu wa kaskazini, kwako pigo kubwa sana.
ni pigo kubwa sana si, na linatufundisha kwamba pia kila mtu hapa duniani tunaishi kwa nini? Hapa duniani tunaishi kwa kila mtu, tumekuja hapa ni kama manabii. Ukishamaliza swala lako, ushamaliza kazi yako, utafikia wakati nao utaondoka. Kwa ile ni njia ya kila mmoja. Jamani, tusiwaze sana, kwa sababu hakuna atakayeishi milele. Sisi sio majabali au sio mtu kwamba tutaishi milele, lakini tuko kwa ajili ya kutimiza malengo katika hii dunia, na malengo yakishatimia lazima tutarudi kwa Mwenyezi Mungu, na ni njia ya kila mmoja. Jamani, watu wasihuzunike sana, waone kwamba ni safari ya kila mtu, na tumuombee waziri mkuu wa zamani hizo Edward apumzike kwa amani.